Many times as possible.
Sawa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote walioko hapa leo, all protocols observed, our clergy na waumini wote, hamjambo.
Kenya, Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana Your Excellency kwa kufika kwako hapa siku ya leo. Sisi wa Meru tunafurahia sana wakati unatutembelea kwa sababu tunajua baba amefika. Your Excellency, tunafurahia pia kazi ile unafanya Kenya yetu, sana sana kuangalia upande wa vijana. Watu wakitaka kuleta porojo zao wanauliza ni nini, ni nini imefanyika. Hawaangalii mambo kama ICT ambao will be a liberation for the youth of this country. Zile digital hubs zinatengenezwa Kenya yote, na sisi tukiwa hapa, na sana sana nikielezea upande wa kwangu, tumepanga vile itakuwa na vijana wetu wanatarajia sana. Kuna mambo mengi umesema. Juzi uliahidi wa Kenya vijana watapata kazi nje, na ulisema vile umeongea na marais wengi. Kwa hivyo nashukuru sana kwa ile kazi unafanya, na tunashukuru Mungu kwa sababu wewe ni mtu wa mipango. Wewe ni mcha Mungu, hakuna jambo unasema ambayo utekelezi. Na tunashukuru kama nchi kwa sababu unatuwakilisha vizuri pia. Unapoongea watu wote wanakusikiza vizuri. Last week, hii wiki imeisha, kulikuwa na climate summit hapa Nairobi. Mazungumzo yako yameenea kila mahali na Afrika nzima wanasema wako na president Kenya ambaye anafaa hata kuwa president wa Afrika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa sisi tukiwa Wameru, sisi viongozi wako walioshikilia hii serikali na wote wale umeleta katika serikali, tunakuunga mkono na tunaunga kazi yako mkono. Tunaomba wakati wewe unapita hapa Meru uangalie vile nchi yetu iko. Mimi natoka upande ambayo ni upande wa chini kidogo, na unajua climate change, one of the impacts of climate change, viumbe vyote vinaelekea mahali kuna baridi kidogo, na sisi watu wa Tigania tuliamua kuoccupy Tigania yote, hata wale wako karibu na Isiolo. Kwa hivyo kuna shinda nyingi sana, shinda ya maji, shinda ya barabara, lakini nakuomba Mheshimiwa Rais, unapopitia Meru uangalie tu kwa dirisha, utaona vile nchi yako iko na utaona ni wapi kumeendelea vipi. Na sisi hatulalamiki, tunasema tu tumia macho, ndivyo unapopanga mipango yako, upange mipango ambayo inafikia watu wako. Leo hii Wameru wote wameangalia runinga kwa sababu wanajua leo ni siku ya maombi ya shukrani. Na tunaposema shukrani, tunasema shukrani kwa Mungu na pia shukrani kwa Mungu kutupia wewe na naibu wako na viongozi wote. Kuna jambo ningetaka kusisitiza kidogo tu. Mheshimiwa Rais, unapanga Meru na unapanga Kenya. Na unapopanga Meru, tunakuomba umruhusu huyu wakili wako Mithika Linturi, umpe nafasi kidogo. Sio siasa, tunajua yeye si mwanasiasa. Akija Meru asiongee tu maneno ya kilimo, aangalie mambo ingine kama vile tunaendelea kuwa kama viongozi. Sisi tukae, kwa sababu tunajua yeye ni captain, na captain ni wa kuelekeza either ndege ama meli. Captain wetu anatosha, na sisi tukiwa wa viongozi wa Meru tunataka kusimama nyuma ya Captain Mithika Linturi, ndio hii Meru yetu isimame vizuri, ndivyo tuweze kuendelea. Asaidie mheshimiwa naibu wako kwa ile kazi anafanya. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna jambo Mheshimiwa Kiraitu Murungi alisema, ambaye ni project inaitwa Windlab. Hiyo project itaajiri watoto wetu zaidi ya 200, itaunganisha familia, itasaidia familia zaidi ya 500. Lililobaki ni jambo moja tu, kitu inaitwa Power Purchase Agreement, na hiyo ni jambo kidogo kwako. Tunakuomba ukirudi, hata unapopanga kutembea kwetu, kwa sababu mambo ya Tigania siwezi kukuambia yote, lakini sana sana hiyo eneo inahusu Tigania, inagusa Tigania East, Tigania West, Igembe Central na Igembe North. Unaporudi tafadhali angalia maneno ya PPA ndivyo tuweze kupata hiyo mradi. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunaomba wakati mwingine ukitembea ukuje pande ile ingine. Najua wewe ni mtu wa mipango na umepanga hayo, na katika mipango yako inakuanga detailed na inakuanga mipango ambayo iko inashughulika kila mtu. Kwa hayo machache, asante sana kwa nafasi hiyo.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais.